Yusufu, unazungumziaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri, wapinzani wetu nao walikuwa sio wabaya sana, ila kidogo kwetu sisi ilikuwa imetubana uwanja kidogo ulikuwa upo sawa, kwa hatukuweza kuperform vile kama tunapochezaga kwa kupiga pasi, haiwezekani.
Pengine kutokana na ushindani uliopo kati yenu baada ya kufungwa katika mechi ya awali, mlitarajia pengine mngefunga goli nyingi au mngepata ushindi mkubwa, pengine mnaondoka na ushindi huu wa goli moja, mnaichukuliaje?
Yaani narudi pale katika mazingira ya uwanja ndio ametubana, lakini na imani kama uwanja ungekuwa mzuri na tungeweza kucheza mpira wetu ambao tunaochezaga tungeshinda goli zaidi ya 5.
Kesho kutwa mnacheza na Aigle Noir ya Burundi, tunatarajia nini pengine?
Sisi tunatarajia ushindi tu kama kawaida, wala si hatupendi kupoteza mechi, kwa hiyo tunatarajia ushindi. Maandalizi yetu yako pale pale tu kwa ajili ya kuwakabili watu wa Burundi hapa na tuweze kupata ushindi.
Captain wa timu ya Mashujaa, pole kwa kufungwa.
Asante sana.
Pengine ni wapi mmezidiwa hadi kutoka nyuma kwa goli moja hadi dakika 90 hizi?
Mpira ni mchezo wa makosa, tumecheza umakini muda wote, lakini wamepata nafasi moja wameitumia.
Na penginepo sasa nini ambacho kimewafanya sasa mfungwe, kwa sababu mpo nyumbani na mlishawahi kuwafunga, leo mnashindwaje?
Mpira dakika 90 tumefanya kosa na kosa wamelitumia, ndo kikubwa zaidi.
Penginepo kwa mchezo huu, pengine katika mwendelezo wa ligi daraja la kwanza, nini ambacho mmekipata kama sehemu ya mwendelezo mzuri wa ligi yenu daraja la kwanza?
Kikubwa tumepata mazoezi mazuri kutoka kwa Simba. Simba ni klabu kubwa, tumepata mazoezi mazuri. Kwa hiyo tuko tayari kwenda kupambana na vilabu vya daraja letu tena.